Mtazamaji, karibu sana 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 katika Tumaini Jipya. Tuendelee kukumbushana masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania, yakinijenga mimi, yakikujenga wewe. Kama kawaida, nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, lakini mhamasishaji pia wa masuala mbalimbali ya kijamii, yeye akiendelea kutukumbusha namna gani tunatakiwa kuenenda katika maadili yetu, hususan maadili haya ya Tanzania. Na leo ametuambia atatupitisha katika maadili ndani ya ndoa. Haya, kwa wale ambao tayari mko na ndoa, lakini kwa wale ambao hatuko na ndoa, basi kuna ya kujifunza. Basi tuwe karibu na runinga, tuendelee kujifunza kutoka kwa Mama Mtasiwa, ili kwa wewe ambaye bado ukiingia, basi unapata kufahamu vyema namna gani unatakiwa kuenenda katika maisha yako ya ndoa. Lakini kwa wewe ambaye uko tayari, mama anakukumbusha tu. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, Mama Anita Mtasiwa Kiwele, karibu mama.
Asante sana Mary.
Habari ya wiki nzima?
Safi sana, nina furaha kubwa katika kuwasilisha hii mada maadili katika ndoa na familia zinazoizunguka hiyo ndoa.
Amina. Maadili katika ndoa. Haya, mtazamaji, tunaambiwa ndoa ni pendo, ni mpango wa Mungu, timiza wajibu wako kupenda. Karibu sana tupate kufahamu mengi. Kwa wale ambao mnatarajia kina Simon, eh? Si ndio mama? Simon asikilize kwa makini.
Wale wanaotarajia, wale ndoa na miezi mingapi, wale ndoa na miaka mingapi. Kwa kweli nawapenda sana na naomba msikilize, mtilie makini, mchukulie leo ni siku ya kwanza kuyasikia hayo ili ubadilishe.
Haya.
Yaani change 90 degrees. Ulikuwa unaenda hivi, kata kabisa kulia, fata haya nitakayokuambia, kwa sababu nina uzoefu nayo na najua yanafanya kazi vizuri.
We. Aha. Haya, mwenzangu katika kamera ni Simon Peter na Ana Angwa. Tunakukaribisha tuwe sote mpaka tamati. Mama, tufahamu kwanza ndoa ni nini na maadili katika ndoa yanatakiwa kuwa vipi na namna gani yakienenda yanakuwa yanakiukwa.
Basi ndoa ni maagano ya mwanamume na mwanamke. Ndoa mmetizamana, mmeona huyu ananipendeza, kwanza kwa kuwa naye pamoja sasa hivi na siku zote na katika maisha yetu yote, mawasiliano yake, jinsi tunavyoongea, akili yake, busara zake, ustaarabu wake, yaani ana elimu inamtosha mimi kuwa na mawasiliano naye vizuri. Naamua huyu tunaweza mengine tutaelekezana, twende pamoja katika maisha yetu yaliyobakia. Kwa hiyo hiyo ndoa mnaingia maagano. Kwanza kuna ndoa za serikali, kuna ndoa za madhehebu mbalimbali za Kiislamu, ndoa za mke mmoja, ndoa za wake wengi, ndoa za hizo za Kikristo, ndoa za kimila, zote ni maagano, lakini nyingi 97 au 8% ni zile ambazo maagano kwa Mungu ya kidini, inakuwa ndoa.
Kimila. Ya dini.
Lakini hata za serikali nazo zinakuwa ndoa, zinaheshimiwa na taratibu zake katika kuishi, katika kuishi na watoto, katika kutimiza majukumu ndani ya ndoa yanafata ile ni ndoa yenu mmefungia wapi, na hilo dhehebu lenu linawaelekeza nini.
Okay. Mama, kabla tujasonga mbele, ndoa nyingi za vijana wa sasa wanasema zinakuwa sio za kudumu sana kama zilivyo za wazazi wetu wa zamani huko. Unakuta mtu anatimiza miaka 60 ya ndoa, miaka 50 ya ndoa, lakini tumekuwa tukishuhudia katika jamii tunayoishi nayo, wengine hata mwezi hawafikishi.
Sawa kabisa.
Unaambiwa hawa wameshatengana.
Hizo kutengana kufanyeje, wana mambo mengi sana. Hizo ukija kuchunguza nyingine zinakuwa sio ndoa toka walivyofunga ndoa,
Sio ndoa toka.
siku walivyofunga ndoa.
Una maana gani hapo?
Yaani Yani wazungu wanasema void ab initio, yani toka ile mwanzo hakukuwepo ndoa. Watu wengi wanaoa wake za watu.
Mpaka wanaingia madhabahuni mama.
Sawa, wake za watu, navyosema mke wa mtu ni moyoni mwake na ye mwenyewe ushirikiano wake na akili yake hasa imebezi wapi.
Okay.
Wanawake wengi au wanaume wengi wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya zile taratibu. Watu wanafunga ndoa, watanishangaa mimi mbona sifungi, sifanyeje, ama kwa ile kamishna au kanisani nikaonekane, nikaingie kwenye taratibu ili nikipata watoto niwabatize nini na nini. Lakini ile ndoa kimsingi, kitu kinachoitwa ndoa, akili yake hajaielekeza pale kwenye ndoa. Akili yake imeenda huku na huku. Ana wengi ambao amependana nao huko nje, ameoana nao, kuoana yani kulandana, wamelandana katika ubi zao, mwingine kwenye pombe huko, mwingine kwenye starehe zao, mwingine kwenye masafari, mwingine kwenye biashara. Hivyo anakuwa yule mtu kishamzoea sana, anamjua yeye in and out, na yeye anamjua yule mtu in and out.
Okay.
Kwa hiyo vile viji ndoa ndoa ndoa, vile viji makubaliano vinakuwa vimemteka sana mmojawapo katika roho yake na katika akili yake, na mwelekezo ameshazoea kumfurahisha Meli ni hivi, lazima tu tukaangalie mpira, lazima twende wapi, tukaangalie movie.
Tukaangalie movie.
Na inawezekana wana hobi tatu wanazolandana na Mary au yeyote pale nje ya ndoa kuliko yule anayetaka kuingia nayo maagano rasmi. Yaani ninavyosema ndoa rasmi sasa ndio zile unazoona matangazo kanisani wapi, matangazo ya serikalini wapi wanachukuana. Lakini yule mpaka watu wengine, yani tena wao unaosema vijana nyingi tu nimeshazisikia. Yule alimuoa lakini bwana uongo, mapenzi yake yote yako kwa Lucy.
Jamani.
Yule dada kaolewa na yule bwana uongo, alikuwa anampenda Kemi
Jamani.
au Kasimu, alikuwa anampenda zaidi, kamjengea na nyumba, akafanya nini.
Ehe.
Watu wanadiriki, wana mambo, wamefikia commitment, wamefanya investment. Mi nimefanya research sana na hivyo vitu sio vya kutunga. Watu wanasema na unakuja unaviona.
Nice.
Kwa hiyo sasa watu wa namna hii, ndoa ile inakuwa kiguu moja ndani, kiguu moja nje.
Sasa ni ndoa ya aina gani hiyo?
Ndio ndoa ya aina hiyo ambayo nayokuambia, ndio hiyo inayokaa miezi miwili mitatu, hata ikae mwaka, hata ikikaa miaka 5. Kule kukishamachua sasa ule ukaribu ule nini, mtu anaona huyu naye hana jipya.
Lakini unapataje uthubutu kabisa, unaona mimi na huyu hapana, lakini mpaka mnapanda kwenye madhabahu jamani.
Udanganyifu, ndoa za kidanganyifu. Watu hawamwogopi Mungu, hawaiogopi jamii, hawaogopi hata wazazi wao. Unaweza ukasema hawawaheshimu hata wazazi wao. Kwamba wazazi wangu wakija kujua, kwanza inawahusu nini? Wao si nilifunga kanisani, si mlitaka, si nilienda. Sasa unaambiwa pia waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Watu wa namna hii anakuja inaharibika ile ndoa ambayo rasmi, zinaharibika hizo vijindoa vya pembeni, kwa sababu kama ni hela itaisha, anakosa heri na baraka katika maisha yake. Hivi vitu watu wanatakiwa viwe vinaelezwa kwenye semina, lakini kwenye semina nyingi mimi nimeshaenda hata za vijana, zile za kuwapaka mafuta mgongo wa chupa. Mchague msichana ambaye mnaelewana, msichana ambaye anamjua Mungu. Anaweza akamjua Mungu kila kitu, lakini kwako wewe maudhui yake ya maisha ya ndoa yeye alivyoyaweka na commitment zake zingine, hawajui miiko. Unavyosema unaingia kwenye ndoa, yani cut off, usiwe na link ya kitu chochote, linki na watu wengine ambao sio ndani ya ndoa ile.
Okay. Mimi namtambuaje mume mwema?
Mume mwema.
Mume mwema. Sasa wewe ndio maana mnaambiwa anatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na hupati mume mwema bila kusali na kukatalia hivi, iwe dhehebu lingine lolote. Vijana salini, piga goti kiserious. Unashindwa kufanya maungamo hata miezi 3. Unavyotafuta mke wa maisha, mume wa maisha, sali. Hii mambo ya kusema tu hivi nini na nini, hata ukisali utamjuaje kiundani? Mungu ana namna yake ya kukuashiria kwamba usiingie kwenye ndoa.
Kwamba huyo ndiye au huyo siye.
Mi kuna wadada kama wawili watatu, watu wao wamekuja wamewaacha, mahusiano wamewaacha, wamefunga ndoa na watu wengine. Nikaambia ushukuru, nia za misa ulizoomba, sala mbalimbali ulizoomba, ndio majibu yake hayo. Kwa sababu huyu yeye bila kukuacha wewe unampenda sana, huwezi kumwacha. Kwa hiyo bora akuache kabisa kwa kuonekana kile alichonacho moyoni, anafunga na mtu mwingine, bora wewe akuache. Kwa hiyo udanganyifu ni mkubwa, uaminifu ni kiduchu, alafu tena haraka. Watu wana haraka haraka sana, yaani anachukulia kufunga ndoa ni ratiba, kama vile mchana utakula nani saa 9 tunaenda darasani, wapi naenda field, yani hivyo. Sio hivyo. Unavyogusa ndoa unamgusa Mungu. Kuna mengi ya kutokea kwenye ndoa ambayo nyinyi kwa ujanja wenu hata mpendane, bado Mungu mkono wake lazima uwepo. Ndio maana kumpata mme mwema usali, na kudumu na mme mwema usali. Unaweza ukawa upata mme mwema likaja likatokea na kutokea na msidumu.
Na usidumu naye. Hatari, hatari. Haya, mtazamaji, unatazama kipindi cha Tumaini Jipya na ni Mama Anita Mtasiwa Kiwele akitukumbusha masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu, lakini leo akiangazia zaidi katika ndoa, yaani tunaangalia maadili katika ndoa. Tunakwenda mapumziko, mtazamaji, tutarejea.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, nimerejea tena, unatazama Tumaini Jipya, kipindi hewani, tukiendelea kukumbushana kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kuifanya jamii kuwa bora na siku moja ikiwezekana tukutane paradiso. Karibu sana. Mada yetu ya leo tunaangalia maadili katika ndoa. Nambari yetu ya maoni ama ujumbe inapita hapo chini ya runinga yako ni 0742773444. Karibu sana, tuendelee kukumbushana ama kujuzana kuhusiana na masuala mbalimbali. Hii ni kwa faida tu kwa wewe ambaye bado hauna ndoa, lakini kwa wewe ambaye unayo, mama anatukumbusha kwa sababu yeye ana uzoefu mkubwa katika ndoa. Una miaka mingapi ya ndoa mama?
Miaka 42.
We, Mzee Ida amekuzidi na 51 hivi, kama sikosea, 51, 52.
Lakini ndio watu hao wa umri wetu.
Ndio wale wale, yes.
Tofauti ya miaka 10.
Ya, ni miaka michache, mwaka mmoja, miaka miwili, ndio wale wale.
Sawa.
Wanasema ndoa ni sadaka mama. Ndoa ni kujitoa sadaka. Hili neno lina maana gani kwa sisi ambao bado, ili tuelewe, tukifika huko tujue kweli ndoa ni sadaka.
Safi sana Mary, nafurahi sana kwa hilo swali. Yaani siri ya ndoa ipo hapo
kwenye sadaka hapo.
Kwenye kujisadaka.
We.
Kujisadaka. Unavyosikia mtu amejisadaka, yaani amejitoa mwili na roho. Anaweza akamwaga damu kwa ajili ya kile kitu anachojisadaka. Sasa kama kujisadaka, wewe unaweza ukamwaga damu kwa kile kitu unachojisadaka. Sasa katika ndoa ina maana unaweza ukajitolea chochote kukifanya katika ndoa, ikabaki hiyo kumwaga damu, hiyo ndio ndoa. Hiyo ndio ndoa. Ndio utasikia da fulani ameoa.
Kwa hiyo nataka unaambia Ndoa hizi ambazo zinaonekana kudumu kwa muda mfupi hawajisadaki.
fulani kaolewa. Hawajisadaka. Mtu anaanza kuhesabia, mimi nimelipa ada, yeye hajalipa ada. Kwa kina mzee Yuda muulize hivi, nasema hapa saizi, mpigie hata simu. Mwambie mama Kiwele anasema mlikuwa nyinyi mnapeana hela ya mtaji wa pombe wa nini, baba anatoa, mimi nina 4,000, mama ana 1,500, ongezea kamlipie Mary ada. Muulize kama anasema uongo. Msingewakuta baba yenu na mama yenu, mngewakuta wako kule na kule. Na wale ambao wamewakuta wazee wa umri huo wako kule na kule. Kipengele. Watu siku hizi wamezoea kusema hapo kipengele, hapo mtihani, mtihani kwenye kujisadaka.
Okay.
No sacrifice. Mimi shaona sana mtu anagombana mpaka kila mmoja anakuja na gari yake tena, yani kuto kujisadaka ni kukufuru neema ambazo Mungu amewajalia. Kama huyu ana kazi, huyu hana kazi, ndio maana Mungu amewaunganisha.
Yes.
Mfanyiane sacrifice, mfanyiane support, msupplement pale kwenye pengo, huyu ana supplement pengo, huyu ana kipato, huyu ana kipato, huyu ana muda wa kukaa nyumbani afanye yote. Mtu kwa mfano unakaa nyumbani masaa yote, unashindwaje kufanya usafi ule uliokolea? Na mzee anaenda analeta, hata kama analeta 3,000, kilo moja unga, chumvi, maharage au mboga ya majani, mkaa 400 nini, kanyumba kanang'aa kasafi kazuri, hata kama kakupanga, mmeshapanga budget, na wewe mama unajitahidi kubana matumizi ili msiaibike, mpate bajeti ya maji, ya umeme, ya nyumba. Ndio ndoa za wazazi wetu. Yaani mtu ndoa, maisha ya ndoa anaiga kwao. Utakavyomuona mzee Yuda na mama yake pale, sawa, watoto wengine wanaweza wasipate ndoa, lakini wale waliopata ndoa jiulize, waangalie wanavyoishi, hata kama kwa kipato kidogo, hata kama kwa yani wana uchumi mdogo, lakini mapendo na kujisadaka kuko pale pale, kunalingana na mzee Yuda. Mzee Yuda miaka 50 na watoto watafika hata 30 na kitu.
Amina. Na mtazamaji, ni Tumaini Jipya unatazama, kama ndio kwanza unaungana nasi, tunazungumzia maadili na mada yetu ya leo ni maadili katika ndoa. Mama anatukumbusha kwa wale ambao tayari mko na ndoa, lakini kwa wale ambao bado, basi anatufundisha ili tukifika huko panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, basi tuyazingatie haya ili na sisi siku moja tufike walipofika wazazi wetu, wazee wetu. Mpaka leo utasikia mtu 50 ya ndoa na miaka 60, wengine mpaka 90 bado wako pamoja kabisa na familia zao zikisonga mbele. Mama, nini tufanye sasa ili walau ile hali ya zamani ambayo wazazi wetu walikuwa nayo irudi kwetu?
Yaani watu waambiwe usithubutu, usiingie, yaani don't dare kuingia kwenye ndoa wakati una masalia.
Masalia ni nini mama?
Masalia, yani una masalia yako, mambo yako hayo branch branch.
Okay.
Una mawaa mawaa hivi, tudoadoa.
Kwa lugha rahisi wanasema michepuko.
Ehe, michepuko chepuko. Tena inaweza kawa sio michepuko watu, michepuko yani ushirikiano ambao sio rasmi na ile ndoa, yani yule mtu wa ndoa hajui wewe ushirikiano wako, yani linki zako hizo za kipembeni umefanya siri, siku huwa zinajulikana. Usithubutu, Mungu hapendi hivyo. Mkishafanya maagano, Mungu anaweka mkono wake. Sasa ukileta ambacho sio cha baraka za Mungu, utaumbuka, utaumbuka. Kwa hiyo nawaasa vijana, mbona watu wangekuwa wanaolewa sana, lakini mtu hayuko tayari. Huyu mtu mwenyewe ana baskeli tu, hutaki kujisadaka. Watu ndio maana wenzetu walikuwa wakosi wa chumba, anajua hiyo gap, nitajisadaka mimi, nitalima, nitafanyeje, tutaishi. Unaona, na baraka za Mungu. Sasa mkishaanza nyinyi sacrifice ndani ya kapo, ndani ya ndoa, mkono wa Mungu huo. Wewe uliwahi kuona mzee Yuda analalamika, mama yako anasema kwa nini hatuna gorofa? Kwa nini hatuna gari? Kwa nini hatuna sijui nini? Uliona? Nyinyi si mngekuwa mlishakufa na njaa, mngekuwa vimarehemu siku nyingi.
Hapana. Naam.
Lakini mnakaa hapo hapo, whatever the quality ya nyumba ya nini, lakini wote amani, huyu chumba chake hiki, huyu chumba chake hiki, chumba chake hiki. Je, asingejenga huyu mzee nani? Asingekuwa na huyo mama huyo? Wamejisadaka wenyewe kanisani, wapi, wanaokoteza riziki hapa na pale, wanashirikiana na mke wake, eti mama fulani, baba hamjawahi kwenda kumwomba baba, anasema nimuulize mama, muulizeni mama yenu. Si mama yetu alikuwa anatuambia kabisa hilo, msinigombanishe na baba yenu tafadhali, mwambieni wenyewe. Basi zamani nakumbuka zilikuwa tunaenda sinema za usiku, sinema za bure zinaitwa, linakuwa bango kubwa kama hilo hapo hivyo. Watu wengi wamejaa huko uwanjani. Sinema leo uwanja fulani wa mpira, leo sinema uwanja fulani wa mpira. Unaona mablue band zilikuwa zinatoka Kenya hizo sinema. Sasa hapo siku hiyo ilikuwa sinema mbali, sehemu moja inaitwa Welfare Iringa, kutoka huku sasa mshindo mshindo. Watu sasa tutasemaje? Mnaenda kumuonea mama usiku Hiyo mmwambie baba yenu, msije mkanichonganisha na nani
Na baba yenu.
Basi ilibidi watu kuahirisha kwenda kupiga teke tu mkalale, kwa sababu baba mnajua hata ruhusu kesho shule nini. Kwa hiyo vitu vya kwenye ndoa kuvunjika mapema ni uzembe, ni makusudi. Haraka haraka haina baraka. Tamaa achia. Wakati ukifika wa ndoa, ndoa ni kitu kingine kabisa, sio cha mzaha. Ndoa inaleta pia mauaji. Kuna kitu kinaitwa wivu ndani ya ndoa. Sasa mtu unaweza ukaibua vitu vyako hivyo, vikija kujulikana ukawa ugomvi wa mapenzi, mwisho kuuana.
Na tumeshuhudia watu wakiuana.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa maadili ndani ya ndoa. Ethics. Acha michepuko, acha udanganyifu, toa taarifa, uwe na adabu, uwe na discipline. Unatoka tu, nilitoka tu kidogo saa nzima, nilifika tu hapo Kariakoo. Kariakoo mbali ni kilomita 2 Kariakoo. Hujamwalifu mume wako hata kama anafanyia kazi sijui Morogoro, lazima useme mimi natoka maeneo ya nyumbani, naenda mahali fulani.
Okay. Taarifa.
Lazima taarifa. Na siku hizi kuna message, unashindwa nini?
Na sio taarifa tu, yani mama mimi hapo ni ninachokiona, japo sina ndoa, sio taarifa, ni kuomba ruhusa, si ndio?
Omba ruhusa. Unasema leo nitaenda Kariakoo. Kariakoo sio mahali padogo, si unaona hata ghorofa zinaanguka huko. Sasa mume wako aje asikie alienda Kariakoo eti alifuata nyanya ameangukiwa na ghorofa huko. Utamfanya anakaa na kuuguza, lakini anasikitika kwamba mimi sikujua ameshatoka Tabata saa 4 hii ameshaenda huko.
Anapata mawazo mengine, mbona hakuniambia?
Usithubutu.
Haya, wanandoa tunzeni viapo vyenu, si ndio mnavyoambiana wenyewe?
Huko ndio kutunza viapo katika shida
Na raha. Wewe ni nyama katika nyama zangu.
Wewe ni nyama, wewe ni
mfupa katika mifupa yangu.
Sasa hapo ndio maana ya sadaka. Ndio maana mfupa ukivunjika ujue mmevunjika wote.
Nyama ikioza,
ikikatika, ikioza mmeoza wote. Kwa hiyo hobi, hata kama mume wako ana hobi uzijue na uruhusu na zifanyike kwa wakati mwafaka. Sio mtu toka asubuhi ndo anaenda kwenye mpira, watu wanaenda kanisani, yeye ndo anaenda kwenye pombe. Mkitofautiana namna hiyo katika vitu vya msingi, utekelezaji wa imani, majukumu yanayohusu Mungu, yanayoleta baraka ndani ya nyumba, inabidi mkae mjadili.
Mnakwama wapi?
Mnakwama wapi? Mkae kama familia mjadili, mnakwama wapi? Kwa nini baraka hazimiminiki ndani ya nyumba? Mnazifukuzia wapi?
Naam, ni maadili katika ndoa mtazamaji, lakini ndo tunaelekea ukingoni. Mama, una la kuongeza hapo? Karibu.
Pia kuna vitu ambavyo ubinafsi, kuna kitu ubinafsi kinaharibu sana ndoa. Mtu anataka tu yeye vitu vyake ndio viwe pewe priority. Hata vyako, lakini vyake viwe priority. Visipokuwa priority, ugomvi. Anataka wale wapenzi, ndugu, jamaa wa upande wake wapewe kipaumbele. As if kunakuwa na family 4 5 ndani ya nyumba, wewe mko mume na mke basi. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa hatujui yupi ndio mama mdogo, yupi ndio shangazi, yupi ndio nani. Yaani tunaona kama huyu akija, yani treatment ile inakuwa the same, inakuwa ya aina moja. Kwa hiyo shangazi, mamdogo, nani, ile mapokezi yenu nyinyi watoto ndani ya familia hayana ubaguzi, kwa sababu baba na mama mwenyewe hajabagua. Alafu na hobi ile ubinafsi, ile hobi zinakuwa zimekithiri sana. Mtu anaangalia matamthilia masaa 3 badala ya kwenda kulala mapema. Mlivyofunga ndoa, ndio maana chumba kimoja. Sasa mwingine anavyoenda kulala saa 1, mwingine anaenda saa 4 bila sababu ya msingi, eti tamthilia. Akili hiyo sio akili hiyo, sio akili. Na huo sio ustaarabu ndani ya ndoa.
Haya, unaambiwa mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini mwanaume mwema ni yule mwenye hekima akiitunza familia kama ilivyo sheria. Mimi nafikia hapa tamati pamoja na mama yangu hapa, Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Tukushukuru kwa kuwa pamoja nasi mpaka tumefika wakati huu. Shukrani zimfikie Simon Peter pamoja na Anna Angwa akihakikisha mnapata picha nzuri kabisa. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante, Mungu akubariki.